Yes, bana na kwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV. Bana, leo uko nami mtangazaji wako Kudra Behind the camera kipa wa Big Brother wa Big Shooter JM. Bana, na kwa siku ya leo tupo kwenye stories za mtaani hapa tukiwepo maeneo ya sokoni ambapo kunauziwa nguo za mitumba. Na leo nikiwa nimekuletea mmoja wapo wauza mitumba ambaye anaitwa Kapoza. Anauza mitumba kwa maeneo hapa Kariakoo, ambaye anafanya vijana wanapendeza kwa siku hizi hapo. Unaona vijana yupo mtaani kapendeza, katokea akiwa amepiga mtumba. Ni Kapoza. Huyu hapa nakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Fanya kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Inakuwaje?
Kama kaa sana.
Uko poa? Mishe vipi?
Nyamwezi.
Labda mitumba kwa leo imeshatoka kama mingapi kwanza kivile?
Mitumba?
Yeah.
Siwezi nikajua kwa sababu watu wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, siwezi nikajua watu ambao washaingia na kutoka.
Hivi ni siku zipi ambazo waga unapata wateja kwa wingi kwanza?
Siku ambazo waga napata wateja kwa wingi unakuta ni Ijumaa ngapi? Jumapili mpaka Ijumaa Alhamisi.
Hivi ni wateja wa aina gani ambao waga unawapata kwa wingi zaidi hapa kwako?
Wateja ambao waga napata zaidi sana ni wale Wanyamwezi, unakuta Wanyamwezi, unaelewa, yani wale ambao wanataka vitu vya kitofauti. Watu ambao wanataka vitu vya kitofauti kama mimi. Unaona kama hii nguo ambayo niliyovalia hii hapa.
Yeah.
Hii hapa yenyewe Kinyamwezi utatafuta kambi mzima huwezi ukapata.
Ya, ila kuna watu wanazidi kujiuliza maswali kwamba Kapoza, mitumba yako unaitolea maeneo gani? Mitumba ambayo inakuja inakuwa kama fashion, inakuwa kama zile nguo kali ambazo zinatoka Dubai, lakini ukija kuangalia ni mtumba. Wewe waga unazitolea maeneo gani?
Nguo zangu sehemu ambazo ninazozipatiaga ni sehemu tofauti tofauti. Siwezi nikasema sijui kwamba ni Dar es Salaam tu, hamna. Yaani popote kambi mimi waga naingia machimbo zote. Ili nipate kitu kizuri.
Labda pengine ni changamoto zipi ambazo waga unakutana nazo ukiwepo kazini?
Changamoto kwa hapa kazini kwangu au huko nikienda kutafuta mzigo.
Maeneo popote pale ambapo tuseme kwamba kwenye kuingiza mzigo wako na hapa ambapo unapouza mzigo wako.
Changamoto ambao unakutaga yani nikiendaga hivi, changamoto ni pale waga kwa kusafirisha mzigo, kutoa mzigo hivi kuingiza hivi, unakuta ni changamoto sana, unakuta hela zinaenda nyingi sana. Na kwa hapa kazini kwangu nakutaga changamoto yani ukikaa vibaya hivi unakuta mtu anapita na nguo nini, mambo kama na hayo.
Tuseme kama bezi za ambapo umeweka kama bezi za kuuzia nguo zako, ni maeneo hapa ambapo ndio watu ambapo watakuwa wanakuja kukupata, au kuna sehemu zingine ambapo umeweka watu ili kuuza mitumba yako?
So hapa tu. Ni hapa na kuna sehemu nyingine je pale pembeni na hospitalini kuna nyingine goli kama hili hapa, vikali vipo vya kutosha.
Ila Kapoza, ulianza kuwaza kujihusisha na swala la mitumba toka mwaka gani vile?
Mwaka yani swala la kuanzisha mtumba nilianzaga kitambo toka mwaka 2015, ila nilianzaga kwa sababu nilianzaga kuwaza hilo wazo toka mwaka 2015, ikafikia mwaka 2021 Mungu akanibless nikapata kile kipato nini, ndo nikaanzisha goli.
Labda pengine ni tukio lipi ambalo lilishaka kukuta kwenye kazi yako ya kuuza mitumba ambayo ilikuwa ni pigo kali mpaka kwa sasa hivi haujasahau?
Swala
Tuseme kama vile tukio ambalo lilishaga kukumba kwenye kazi yako mpaka kwa leo hujasahau.
nishawahi kupigwa tukio moja hapa.
Yeah.
Yani kuna mwizi fulani hapo ambaye alitaka kujichanganya.
Nani huyo?
Yani mpaka sasa hivi yani ashukuru, lakini mpaka sasa hivi bado kumfahamu sijawahi kumfahamu.
Umfahamu. Ya, labda tuseme kwenye kupangilia mavazi vile. Tuseme kwamba wewe tu ushaga kujishughulisha na mpango na swala zima la kusema kwamba kuwa designer au vipi?
Swala hilo nishawahi sema, unakuta yani kwa hapa kwetu unakuta yani hilo swala bado yani bado wanalipuuzia. Ndio maana unakutaga hata mtu akikujaga hivyo ananiambia 1 2 3, unakuta yani kifedha yani unakuta yani anabana sana. Na masuala kama haya inahitaji hela. Ukihitaji kupendeza hela kwanza.
Ila nasikia za chini chini kwamba kuna mastaa sasa hivi wanakuja kuchukua nguo hapa za mitumba na wanafanya kama kwenda nazo location kwenye ngoma zao. Ni kweli au vipi?
Hilo kuhusiana na hilo ni kweli. Master wengi wanakuja wanachukua nguo za kitofauti kwa sababu video ya msanii inabidi iwe ya kitofauti. Kuanzia kimavazi yani inabidi iwe ya kitofauti.
Sasa inakuwaje kwanza msanii kama msanii anakuja kuchukua nguo ya mtumba na tunategemea kwamba msanii anatakiwa apige nguo kali ambazo tuseme kwamba zinatoka Dubai, lakini wao wanakuja kuchukua mtumba?
Inategemeana. Special ipo na mtumba ipo.
Yep.
Zaidi sana sasa mtumba unakuta ni kitu ambacho kipo tofauti, ni kitu ambacho hakifanani. Ila ukiingia kwenye special unakuta zimefanana fanana, ila sasa kwenye wasanii yani kitu kama hicho ndo waga wataki.
Ndio waga wataki.
Labda jina lako ndo Kapoza ambalo lilipewa na mama na baba, jina la Kapoza au vipi? Lilikuja kwa sababu ya kazi yako ambayo unayofanya ya mitumba?
Hiyo jina ilikuja kwa sababu ya kazi yangu ambayo nayoifanya kuuza mtumba grade 1.
Na sasa hivi unaona kwamba jina la Kapoza likoje kwanza, watu wanalichukuliaje kwanza kivile?
Kuhusiana na hilo jina, hilo jina sema tu ndio hivyo linaenda.
Yep. Linaenda.
Kwa sababu kutokana na kazi ambayo nayoifanya mimi na kazi ambayo nayowapa wao.
Eh bana, huyo hapo ndo Kapoza. Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment, kupitisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Leo naishi na Kapoza, mtu ambaye anatufanya vijana tunapendeza kwa siku hizi hapa kwa mitumba tu. Eh bana, mtumba huyu hapa unauzikana hapa. Ukipiga fashion ya mtumba utafikiri kwamba imetoka Dubai. Na nasema kwamba sasa hivi hapa kuna mastaa wanakuja kuchukua mavazi hapa, wanafanya kama kushuti nazo video. Kitu cha kuwa kwamba tunakuwa tukitegemea kwamba wasanii hapa kwetu labda pengine wanakuwa kinunua fashion ambazo zimetoka Dubai, lakini kumbe zinatoka tu hapa kwa Kapoza. Eh bana, Kapoza, neno moja hapa kwa TV yetu basi.
Naweza nikasema tunaweza nikamiombea Mungu mzidi kufocus na kazi yenu, mwanze kuja kututembelea kwa sababu nyinyi bila sisi yani unakuta vitu haviendi.
Na kwa wateja wa Kapoza?
Kwa wateja wangu naweza nikawaambia tu wakaribieni, vitu vikale vipo vya kutosha vya Kinyamwezi, dripping zipo za kutosha. Yeah.
Labda Kapoza, kiuchumi kwanza ukoje wewe?
Kiuchumi?
Yeah.
Kiuchumi kawaida tu.
Ni kawaida tu. Labda mtu asije akasikia jina kwamba Kapoza akafikiri kwamba ni bonge la tajiri, kumbe ni mtu poa.
Kawaida tu babu, unajua jinsi mtu anavyojichukulia na ndo unakuta watu wengine ndo jinsi wanavyomchukulia.
Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Bia the Camera Kepo ba Big Brother ba Big Shooter JM. Eh bana, hapa ndo fahari yako Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment, kupitisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Leo nilikuwa naishi na Kapoza, mtu ambaye anafanya vijana tunapendeza kwa siku hizi hapa na nguo tu za mtumba. Eh bana, hii hapa fahari yako. Fanya kuwatch, kutupatia ma viewers na watching. Utakuwa umetisha zaidi. Nimeishi hapa.